So nilikuwa napitia page ya Instagram yake Nuh Mziwanda, na recently nimeona akiwa anazungumzia sana kuhusiana na tamanio lake la kufanya collabo na Diamond Platnumz. Amemwandikia DM, amekuwa akiandika kwenye Insta story, kwenye feed ya kawaida, lakini pia ameanza kuwahusisha pia hata watu wake wa karibu, mama yake, Mama Dangote, kwa ajili tu ya kuomba hilo. Lakini as you can imagine, naamini kwamba wengi wanamchukulia poa, wana mock, wanamdharau na kuona kwamba pengine hayuko serious au najua tena. Lakini leo nimeona pia ameandika kupitia page yake, ame screenshot, nadhani hii ni sasa hivi hapa, ameweka screenshot kwenye ukurasa wake wa Instagram DMs ambazo amewatumia wasanii mbalimbali. Kwa mfano ameweka ya DM akimtumia ilikuwa ni zamani hiyo, amemtumia RayVanny, ilikuwa ni Mei 6, 2023. Kamwambia Van, ni aje mwanangu, naomba tufanye kitu ndugu, nirudi sehemu nikunjulie damu yangu. Na amepiga piga sana hapa, lakini hakupokelewa. Then alimtumia Septemba 2022 Jay Melody, amemwambia mambo vipi mdogo wangu, naomba unibless unyama wako kwenye wimbo wangu please, kunjua na kuomba sana sana. Hakujibiwa, lakini pia amemtumia ni Marioo pia, ilikuwa ni Februari 10, 2024, akamwambia mdogo wangu mambo vipi da kakaangu, nahitaji hit mwanangu, alafu you are the king of hit, naomba nikukunjulie ngoma please, Omari save me nitoke nilipo please please, naomba nirudishe kwenye system nipate benga tu moja. Alafu hapa ameandika swipe, utanielewa hizo chats ni za muda sana, sorry for that mashabiki wangu, ila naomba niendelee kuwa kwenye system. Nimeomba sana kweli, nakosea kusema mtandaoni, ila yakikukuta utanielewa, najuta kuwa Nuh Mziwanda. So tunaona a brother is crying hapa, kaka yetu anatafuta msaada na he's serious kama ambavyo unaona, lakini kama ambavyo nimesema, kama ilivyo kawaida ya Wabongo tunampuuzia, au sio? Kwa sababu yeye anaamini kwamba moja kati ya hawa wasanii, iwe Diamond, iwe Marioo, iwe Jay Melody, iwe RayVanny, hawa ndio wasanii pendwa sasa hivi ambao ndio wana mashabiki makubwa. Diamond Platnumz pamoja na wengine ambao wamekuwa wakijaribu ku reach out. Anaamini kwamba wakimbless kwa ngoma pengine inaweza ikamsaidia kwa relevant akapata chochote, kwa sababu anachotafuta yeye ni kuweza kurudi watu waweze kumchukulia serious. Na amekuwa akipambana sana hii Nuh Mziwanda kuhusiana na hii issue, lakini kama ilivyo kawaida, ndio maana tunasema kwamba kwa nini wanaume huwa wanaamua kutoongea wanapokuwa wanapata shida, ndio reactions kama hizi. Mashabiki wengi naamini kwamba wanamkejeli, umechanganyikiwa, umepotea, unaona eh? Ndio maana wanaume huwa tunaamua kukausha katika shida zetu, yaani hakuna haja ya kuomba kulia ama nini, kuna msemo hapa nautafuta, haina haja ya kuonesha unyonge, au sio? Unakufa na tai yako shingoni, lakini at the end of the day unapata msaada gani? Kwa sababu pengine Nuh Mziwanda hii ndo anaona ni sehemu yake pekee ya kuweza kupata msaada, lakini you people are mocking him, mnamchukulia poa. Na nyinyi wasanii ambao mmetumiwa DM, au sio? Hamna hata mmoja aliyemjibu. Unajua, this is Nuh Mziwanda, he was famous before some of you guys, au sio? He was like the biggest artist enzi hizo. Sasa hivi unajua shit happens, ni kwamba imetokea jamaa sasa hivi mambo hayaendi vizuri, lakini you guys are not taking him seriously. Unaona? Kwa hiyo ni mambo ambayo tunayashuhudia kabisa hapa, tunaona a brother is crying for help, lakini nobody cares. Hakuna mtu ambaye anajali, kwa sababu ndo hivyo, siku zote tumekuwa ni watu wa kudharau kama ilivyo kawaida, eh? Well, kuhusu Diamond Platnumz najua sio jambo rahisi, he's a busy guy na vitu kama hivyo, lakini nadhani I have a crazy idea, au sio? Kwa mfano hawa wasanii ambao tumeona amewataja hapa, Jay Melody, RayVanny, nimemwona pia nani, Marioo. Vipi wakiungana wakasema let's help a brother out, au sio? Tufanye ngoma naye, pengine anaamini tumpe kila anachoamini kitamsaidia, then aende basi, sio?
Si ndio inavyotakiwa jamani, kusaidiana? Kwa nini hakuna hata mtu mmoja kati ya hawa ambao anawataja anaonyesha kumsaidia kwa lolote? Yeye anachohitaji tu ni ngoma, akiamini kwamba itamsaidia kuweza kurudi kwenye kuongelewa kwa uzuri. Unajua kwa sasa hivi labda hata kama akiongelewa hii story ni kubwa, media zitaicover, unajua, lakini sio katika mtazamo ambao unamkuza zaidi. Kwa hiyo anachotaka ni kwamba apate benga moja. Anaamini kwamba yeye mwenyewe kwa hatua ambayo amefikia hapa hawezi kutoboa. Kwa hiyo anahitaji msaada kutoka kwa wadogo zake, kaka zake na watu wengine ambao wanaamini kwamba wako kwenye position nzuri. Lakini naamini kwamba nobody is taking it seriously. Wanamchukulia poa na kwamba ya amechanganyikiwa, ameishiwa na ni nini, na pengine pia watu wanaona kama ni mzigo huu, unaona, labda itahitaji watumie pesa na nini, lakini ni mtu mmoja huyu anahitaji msaada. Wasanii ambao wamewaomba wanaweza kumsaidia, si ndio? Ni just one song, na pengine labda mtu mwingine anaweza akamsaidia kwenye video, unajua, labda directors wengine kina Hanscana, kina nani, unajua, kina Kenny, wao wanaweza wakasema basi umeshafanya ngoma na fulani, basi mimi nitakuja kukusaidia katika upande wa video. Unajua, hivyo ndivyo ambavyo tunapaswa kusaidiana, lakini sio kuchukulia poa hivi ambavyo naona. Najua kwamba hakuna mtu ambaye anamchukulia serious sana kwa hiki ambacho anakisema kama ilivyo kawaida. Lakini naamini kwamba vingine, unajua wewe unaweza ukawa katika uhalisia sasa wa kawaida. Kwa nini watu wengine huwa hawajali? Ni kwamba kila mmoja anapambana na struggles zake, yani everybody is in their own battles, au sio? Kwa hiyo battle yako wewe haiwezi kuwa muhimu sana kwangu mimi, kwa sababu mimi pia nina battle yangu ambayo nikikwambia wewe utashangaa, si ndio? Kwa hiyo wakati mwingine tukirudi sasa katika upande mwingine wa shilingi kwamba kwa nini watu wengine labda hawamjibu ama hawataki kumsupport, labda sio kwa sababu wamekataa, ni kwa sababu kila mtu pia ana mapambano yake. Everybody has their struggles, unajua. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba ni wewe pekee ndio dunia labda imekugeuka, wengine wako tu vizuri. Ni kama mtu ambapo anapokuomba pesa, si ndio? Anaamini kwamba wewe uko vizuri. Sometimes anaweza akakuomba kiasi fulani, wakati wewe pia yani ukimuorodheshea shida ambazo zipo mezani kwako hawezi amini, unajua. Lakini huwezi mwambia, sometime unaweza ukasema sina, au wakati mwingine kama yeye unaona kwamba labda yupo kwenye situation worse zaidi, unasema okay, acha nijinyime hiki senti ambacho ningekitumia kufanya mambo yangu ili brother aweze kupata msaada wowote. Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo pia, lakini kwa upande wake huyu bwana Nuh Mziwanda amekuwa akilia kwa muda mrefu sana, lakini naamini kwamba wengi hawachukulii serious. Let me just see the comments kuona je, hiki ambacho amekiandika sasa hivi watu wanamchukuliaje? Are they taking him seriously ama vipi? Eh? Some of the comments, Mziwanda akamtag pia hapa Chino Kid anasema bless fam mapema, kesho nakuja ofisini. Oh, okay, so Chino Kid kamwambia njoo studio kaka mkubwa, acha kuwapa watu faida kakaangu. Unaona? So for people Chino ambaye hata hakumapproach kamwambia. This is very good. Kuna huyu Miss Rain anasema wasanii, hebu mpeni ushirikiano msanii mwenzenu, saidianeni, msisubiri mtu afe ndio mwanze kujishaua na kusifia mazuri ya mtu, msaidieni huyu kijana, kama ambavyo mimi nimesema kwamba can't we see this brother is crying out for help? Hatuoni kwamba anahitaji msaada, ama kama ilivyo kawaida tunachukulia poa tu, huyu naye vipi anatuzingua tu na nini eh? So naona comments zingine hapa, kuna wengine actually naona wanatia wameanza kuchukulia serious. Chino, una roho nzuri sana, msaidie kaka, mbona roho imeniuma hivi, nenda BASATA kawasemee. You see, kejeli kama hizo. Mimi nahisi wasanii nyota wengi DM zao wamezifunga, hivyo unaweza kutuma ujumbe na uhufikii. Nadhani njia pekee ni huyu Nuhu kukubali kwenda Galilaya, akapande kwanza safina yake kwenye bahari ya Sham, kisha akaonane na Ayubu aliyeugua upele miaka 1000 na akapona, kama ilivyokuwa kwa safina kubeba watu 8 na wanyama. Basi awafate hao watu face to face ili watalimaliza. Alafu sio lazima wafate hao, angeanzia kwanza kwa wadau wa muziki, wangempa njia iliyo sahihi. Huyu mwamba anamhitaji zaidi Master J kabla ya kuonana na hao wengine. Okay, tafuta kazi nyingine za kufanya, achana na music brother. You see, afanye kazi ipi sasa wakati muziki ndo kitu pekee ambacho anakifanya.
This thing is going in touch day by day. Nilijua masiara inaniumiza sana. I say mtu anaomba collabo tu mnamkunjia kutwa, kusema anatumia madawa sijui nini, mnataka msikie amekuwa chokora, mumsemee vizuri na msibani kwake mje mtoe rambirambi mamilioni. Jamaa sio mna anapost, mnaona anapost kabisa kwamba kwa nini ameshtuki. So kama ambavyo nimesema guys, achukuliwe serious bwana Nuh Mziwanda. Ameongea kwa muda mrefu sana kuhusiana naye, na hao ambao amewaomba, you guys have mercy basi, muwe na huruma basi. Naelewa situation zenu sometimes zinakuwa busy, zinakuwa tight, lakini a brother is crying out for help, au sio? Onyesheni moyo basi wa kibinadamu, msaidie brother, just one song, au sio? Na sometimes kama nilivyotoa idea, mnajikusanya wote, mnampa, anaenda ili aweze kupata, kwa sababu at the end of the day pengine anaamini kwamba hii ndio tobo langu, hii nikipewa hii hapa, naamini kwamba natosoa. Labda inaweza isifanikiwe, inaweza ikafanikiwa, lakini moyo wake unaamini pengine hii ndio inaweza ikawa sehemu yake ama msaada wake wa mwisho ili mambo yaweze kurudi kama zamani. So nitaka tu niseme hivyo kwa sababu nimeiona hii kwa muda mrefu sana, lakini naona kwamba community ya wasanii wenzie kama hawamchukulii serious, lakini ishara sana kwa Chino ambaye ameamua kuchukua ama kulichukulia hili swala seriously.